Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kalima Story pamoja na ARISTOTE. Kalima Story bana ameamua kuchukua amechukua interview ya kwake ARISTOTE ambayo alikuwa anajaribu kuelezea kwamba mahusiano yaliyopo kati ya ZUCHU na DIAMOND, na tunafahamu ZUCHU ni msanii, siku mahusiano ya kifa, maanake ZUCHU pia mziki wake utakuwa umeishia pale. Ili aweze ku maintain mziki wake, ili mziki wake uweze kuishi, inabidi afanye kitu kimojawapo kwa DIAMOND Platnumz, amzalie mtoto kutuaminisha kwamba huyu ni mpenzi wa DIAMOND Platnumz. Lakini kama akiendelea hivi tu hamzalii mtoto, ZUCHU yupo tu kwa DIAMOND, anakula, anapewa zawadi, anafanya nini, anashukuru, lakini mwisho wa siku DIAMOND akaja akamchoka, maanake DIAMOND atamfutilia mbali, halafu mwisho wa siku hakutokuwa na mapenzi tena. Maanake kama DIAMOND atamchoka, hata mapenzi ya kusapoti kazi zake hayatokuwepo, kwa sababu mziki wa ZUCHU unasapotiwa au nguvu kubwa inayotumika pale ni ya DIAMOND Platnumz kuipush ule mziki uweze kufika mbali. Siku DIAMOND akiamka hana tena haja kuwa na ZUCHU, basi ndo mapenzi yatakuwa yameishia hapo, na mziki wa ZUCHU utakuwa umedrop, utakuwa umedrop kulingana na ARISTOTE. Na ni kitu ambacho watu wengi sana huwa wanajaribu kukielezea, ni kitu ambacho huwa wanaongea watu wengi kwamba ZUCHU aangalie sana kuchanganya mapenzi na kazi ni vitu viwili tofauti. Mwisho wa siku mapenzi yakija kuchoka yakaisha, basi pia hata mziki wako unaenda kuisha. Kwa sometime angefocus kwenye kitu kimoja. ARISTOTE yeye kamshauri kwamba inabidi amzalie DIAMOND Platnumz, afanye juu chini, apambane aweze kumzalia ili hata mziki utakapochoka, DIAMOND akikuchoka bado atakuwa na mtoto na wewe, anaweza kaendelea kukusupport kwa sababu anajua kwamba huyu hii namsupport kwa sababu ni mzazi mwenzangu, ana mtoto wangu. Sasa Kalima Story baada ya kupata hizo huo ujumbe wa kwake ARISTOTE akasema kwamba Juma Lokole, umeweza kwenda hadi mtaani kutangaza kwamba KAJALA kachana na Harmonize, na kuambia tu siku ikilala tukaamka tukaambiwa ZUCHU na DIAMOND wameachana, Kalima Story anakwambia atachukua maspika, atachukua vigodoro, ataingia mtaani kupiga matarumbeta kushangilia DIAMOND Platnumz kuachana na ZUCHU, kwa sababu Juma Lokole ameonekana akiwa mtaani akiwa na taarifa kila mtu kwamba jamani, akiwa anatembea na Promondo anatangaza jamani, KAJALA ameachwa, KAJALA ameachika, Harmonize ameachwa. Kwa hiyo nakwambia Kalima Story, siku ikifika ndio mtajua hamjui. Kalima Story amechukua interview ya kwake ARISTOTE na kusema kwamba asante ARISTOTE, siku ZUCHU anaachika tutafunga mtaa tufanye sherehe. Si wanafurahia Harmonize kuachika, subirieni sasa, siku ikifika ndo watajua hawajui. Kwa maana yake Kalima Story amekula kiapo kwamba malipo ni hapa hapa. Kwa ZUCHU cha kufanya inabidi aplay part zake vizuri, achange karata zake vizuri, aweze kufanya kitu ambacho ni kizuri kwenye mahusiano yake, ajiweke au ang'ang'anize. Msemo wa ARISTOTE anasema kwamba apambane aweze kupata ndoa, lakini kama ataendelea hivi hivi, mwisho wa siku atakuja aachwe na atalia, atabaki kulia tu na atakuwa amepotea, na huenda kwenye lebo lebo wakamuondoa, kwa sababu anayekumanage pale ni bosi wako, ambao huyo bosi wako ndo mpenzi wako. Kwa hiyo kesho yake ikitokea ikawa ni ndivyo sivyo, kwako itakuwa ni shida mno. Mwasema huyo jamaa siku hizi anaongea ukweli tu, yaani siku hizi ARISTOTE anaongea point na ukweli mtupu. Hicho kitu ndo nampendea sana siku hizi kwamba amekuwa muwazi sana. Kama waliweza kumsifia Harmonize na kusema kwamba Harmonize bana ni msanii mzuri, anaimba vizuri, ana mashairi mazuri, na mimi siwezi kusema kwamba eti nimchukia Harmonize kwa sababu niko upande wa WCB, upande wa WCB. Mimi namsifia Harmonize kwa sababu ni mtunzi mzuri, anaimba vizuri, kwamba watu wanakuambia kwamba siku hizi huyu hapa mwamba anaongea ukweli mtupu, yuko vizuri sana. Wasema kama da, nimecheka sana kwa kweli. ARISTOTE anaongea ukweli, anaongea ukweli. ZUCHU siku akijichanganya tu, mapenzi yakaisha na yeye atakuwa ameisha kabisa. Ni ukweli ambao ARISTOTE ameongea, una maana na ZUCHU inabidi aufanyie kazi, la sivyo atakuja kuangukia pua. ZUCHU, ishi kwa tahadhari sana, ishi na maneno ya watu, kwa sababu maneno ya watu yanaumba pia. Watu walisema kwamba KAJALA hatofika mwezi wa 12, na akiwa na Harmonize, na kweli imetokea, haijafika mwezi wa 12. Na wewe pia Sifa ndo tunakwambia kwamba jitahidi upate mtoto na Diamond au funge ndoa na Diamond Platnumz, kwa sababu utakuwa kidogo umejiweka karibu naye. Lakini ukisema kwamba eti hivyo hivyo tu twende tutafika, mwisho siku ndo unakuja kuachwa na mziki wako unakuwa umedrop. Msemo wa ARISTOTE. Wasema hili jamaa kama kwamba hili jamaa kama halijalewa huwa linaongea ukweli sana, yani linaongea pointi, linaongea maneno ya ukweli. Wasema kumbe huyu ndo ARISTOTE, nilikuwa simjui, namsikiaga tu ARISTOTE ARISTOTE, kumbe ndo huyu mwambo unaongea ukweli sana siku hizi. Wasema kwamba anawanyima usingizi ndo maana mnafurahi. Zuchu anawanyima usingizi. Carry Mastory hawezi kuachwa Zuchu kirahisi rahisi hivyo hata siku moja. Wewe utabaki tu kuumia, lakini kuachwa sio leo. Zuchu bado yupo sana kwa Mondi. Wanasema kwamba points, umeongea pointi za ukweli ARISTOTE. Wanasema kwamba huyu tunakuelekea watamtimua WCB hata kama hawajamsaini, maana ana midomo afu anajifanya kuongea ukweli mtupu, na sisi Wasafi hatupendi kuambiwa ukweli. Ukituambia ukweli tunakufukuza. Kwa kwamba ARISTOTE siku hizi amejifanya kuwa ni mtu ambaye anaongea ukweli mtupu, na watu wa Wasafi hawapendi kuambiwa ukweli. Kwa hiyo ukiongea ukweli mwisho wa siku wanakufukuza, usiingie tena kwenye ile familia, unakaa mbali. Wanasema kwamba reality kabisa, umeongea ukweli. Wanasema ila pala lake kama wahusika wa Jua Kali. Wanasema kwamba tafuta wa kufanya naye mapenzi na umbea kama ndo kiki he, maana unamwonea wivu Zuchu mno. Pole sana wewe mwanamke Carry Mastory, unamwonea wivu Zuchu, utafikiri kuchukulia bwana. Acha wivu wako wa kijinga wewe. Wanasema kwamba huyu jamaa lazima atakuwa ananuka mdomo. Jamani. Wanasema mlivyo wajinga, mnamkandamiza mwanamke mwenzenu, kwa nini hizo negative hamuongelei mwanaume? Wanasema kwamba jamaa yuko serious kabisa, mziki wa Zuchu utakufa endapo Diamond ataamua kumwacha. Mbona unasema ukweli kabisa ARISTOTE, siku hizi unaongea ukweli sana. Unasema hivi, kwa nini huyu Alia alitokomea wapi? Siku hizi simuoni. Yeah, of course, so amejaribu kumgusia na Alia kwamba Alia bana alitoa mimba Diamond, lakini bado akaendelea kuwepo Wasafi. Lakini watu wanasema kwamba siku hizi hawamuoni tena Wasafi, atakuwa aliamua kuacha kazi, hatujui. Wewe sijui una maoni gani hapo, wewe comment hapo chini mtandao. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unakusema tena kwa subscribe, baada ya kutokea alama kengele, uguse mara moja hapo na comment on notification kwa sisi tunapokupostia kwa mtu wa kwanza kwa taarifa zetu kwa wakati.